Jamani, mkishamuona Mheshimiwa Amina Mollel amesimama, Mheshimiwa Ali Saleh amesimama. Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza tafadhali.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumzia habari ya huduma stahiki, na sasa hivi mobility ni huduma stahiki kwa watu wenye ulemavu. Swali langu linakuja kwamba je, haoni ni wazo zuri sasa kwamba serikali itoe agizo kwamba katika parking lots, katika public spaces kunakuwa na uhakika wa nafasi ya kuwekwa maalumu kwa watu wenye ulemavu ambao kama wanaendeshwa au wanaendesha wenyewe?
Nafasi za parking, Mheshimiwa Stella Ikupa, majibu tafadhali, Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Saleh kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, huu ni ushauri mzuri ambao tunaupokea, lakini pia kama serikali tayari tumekwisha kuanza kufanya hivyo. Hata tukienda kwenye airport mpya ambayo tumeijenga pale Dar es Salaam, tunaona kabisa kuna parking maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini pia hata kama ukienda maeneo mengine hili limekuwa likifanyika, lakini tunapokea kama ushauri ili tuendelee kuhamasisha maeneo mengine kuwa na parking maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini pia kwa Watanzania wote ambao wananisikia waweze kulitekeleza hili kuhakikisha kwamba parking za watu wenye ulemavu zinakuwepo. Kwa kweli inakuwa ni usumbufu, mtu mwenye ulemavu akifika akikuta magari yamejaa anaanza kuhangaika, na hasa akiwa anaendesha yeye mwenyewe. Asante Mheshimiwa Spika.
Swali la mwisho Mheshimiwa Amina Mollel, kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nashukuru kwa majibu mazuri kutoka kwa naibu waziri. Ningependa tu kufahamu kwamba ni lini sasa serikali itaanza kutoa ruzuku hasa kwa kutenga bajeti maalum kwa ajili ya vyama vya watu wenye ulemavu badala ya vyama hivyo kutegemea wafadhili. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amina Mollel pacha wangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimewahi kujibu mara kadhaa ndani ya bunge lako tukufu, kama serikali tukiwa tunaahidi kwamba mfuko wa watu wenye ulemavu utakapotengewa fedha ndipo ambapo hivi vyama vya watu wenye ulemavu vitaweza kupatiwa ruzuku. Lakini pia niliarifu bunge lako tukufu kwamba katika bajeti ya mwaka huu fedha ziliweza kuwekwa kwenye mfuko wa watu wenye ulemavu na hizi za vyama kwa watu wenye ulemavu zitaendelea kutolewa. Lakini pia nitoe wito kwa vyama vya watu wenye ulemavu kuwa wabunifu kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambavyo ameendelea kusisitiza jinsi gani ya vyama ama maeneo mbalimbali kuweza kujitegemea. Kwa hiyo pia niombe ubunifu kwa vyama, kwa viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu ili kuwa na miradi mbalimbali na si kutegemea serikali peke yake.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, maswali haya yanayohusu au masuala yanayohusu walemavu tunapaswa wote tuyape kipaumbele cha hali ya juu, kwa sababu na sisi wenyewe tunaweza tukawa walemavu wakati wowote. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu tu. Tuna wabunge waliwahi kuingia hapa wakiwa wazima, lakini leo ni walemavu. Juzi tulipokuwa Zanzibar tulikuwa na mbunge mmoja wa Kenya tunamfahamu vizuri. Juzi nimekutana naye kwenye wheelchair na ni mlemavu permanently sasa hivi, lakini ameingia bungeni akiwa mzima kabisa. Kwa hiyo haya mambo tusiyaone kama yana watu fulani yanayowahusu na wengine hatuhusiki. Hapana, yanatuhusu wote kabisa kabisa kabisa.